Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa. Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Wewe uliweza kusema sijui mambo na title deed utaleta kila kitu.
Yeah. Kila kitu iko kwa hii nyumba. Yeah.
Na pesa?
Pesa pia mkitaka niwapigie transfer through simu.
Mkitaka, kwani ati mkitaka?
Mkitaka
Si tunataka.
Tunataka.
pesa inatakana.
Sawa, sawa.
Si tuko hapa ni
Fidel unasikia?
Nitafanya transfer kila kitu. Title deed niwapee. Mtoto huyu atawaletea. Mimi ninachukua kila kitu yenye nilikuwa nayo.
Kwani mtoto hayuko huku?
Ako kwa sister ya Natasha. Hayuko hapa.
Mtoto ako, tukitoka hapo unatupia mtoto. Ama utumanishe mtu atuletee mtoto.
Sawa. Kupea mtoto.
Ujue usipompea ni wewe utakita kuramba. Unaona venye Tasha pale anakula nyasi?
Nitakupea mtoto wako.
Wewe sema tu utampea, ukose kumpea, ujue ni juu yako.
Itakuwa maneno mengine
Si
Utajionea.
hapo.
ndio? Utakuwa umejiletea matabu wewe peke yako.
Mama Fidel, shida.
Juu mtoto mbona ulimtoa kwa hii nyumba?
Tasha aliniambia niishi na yeye kwangu.
Kivipi?
Haya, mtoto wake.
Mm.
Pia ni mikora, anishangaza.
Mm.
Naona mewakora wako wengi.
Kwa hivyo alikulipa.
Na kunilipa kumwangalilia mtoto.
Sasa unaweza chukuaje mtoto wa Fidel na mimi niko hai na mimi ndio shosho yake, si ungeniletea mimi?
Mm.
Mimi ndio ningekaa naye sababu huyo ni mjukuu wangu.
Nilichukua mtoto kitambo, si sahi.
Haya, we tuletee title deed.
Haya.
Kwani unaziendea wapi?
Ziko juu kwa bedroom.
Hey. Fidel nasikia.
Mpaka kwa bedroom.
Eh.
Kwa bedroom yenye mmekuwa mkilala? Haya, endea.
Haya, dakika moja tu.
Eh, anakanyaga vizuri. Ni kama
Eh, yako kwake.
ah.
Wacha.
Eh, iko ni kama iko kwake. Ajui na raundi anatoka.
Haki.
Mm. Ni kwenda naenda hapa si kwake.
Hajui.
Mm. Chukua, chukua, chukua. Ndio hiyo daktari.
Kila kitu iko hapo sawa.
Mm. Mm.
Kijana wangu.
Yote. Mm.
Wa?
Kila kitu iko hapo ndio.
Mm. Title deed.
Wacha Fidel akague kama inasoma majina yake. Kama inasoma. Soma uone kama majina yako. Kama iko sawa. Na plot number ni hapo.
Mama Fidel, nikwambie itatoka. Kutembea kutafuta daktari ndio
Ndio hiyo.
Asante.
Ndio.
kila kitu.
Asante.
Daktari ametusaidia hapa.
Asante.
Daktari.
Asante.
Ah, bila wewe sijui tungekuwa wapi.
Angalia sasa.
Asante.
Mm?
Dad, shika angalie.
Mm?
Kagua dad.
Nakwambia daktari. Ah. Mm? Unaona?
Ndio hii.
Mm.
Fidel.
Alafu iko sawa Fidel. Mm.
Tumeshukuru sana.
Iko sawa.
Sasa hizo pesa ndio tunahitaji. Pesa sasa.
Apige transaction.
Saa hii, si
Pesa, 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 pesa,
Mm.
kesho.
pesa.
Si kesho.
Leo.
Haraka haraka tena.
Pesa, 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 pesa.
Ingisha tu ndani. Unatuangalia aje? Si ni wewe tunangoja.
Pesa.
Wacha nichukue simu.
Ulikuwa umeweka wapi simu?
Hapo nilikuwa nimesahau
Wapi?
Wapi?
Chukua, acha ajichukulie, chukua.
hapo nje kwa mlango.
Chukua.
Chukua, chukua. Sisi tuko hapa.
Fidel uko na simu yako, wekewe transaction. Akutumie mbio mbio.
Kuna bro.
Au bro uko na simu ya Fidel?
Eh, wacha mtumie kwa akaunti yake.
Wacha atume kwa brother yake.
Baba Fidel hata ni wewe una feel ukae na hiyo title deed.
Mimi niko nayo mimi. Mimi kwanza na raha kabisa.
Tuma pesa zote.
Mimi na raha kabisa mimi.
Zote.
Natuma zote. Hata sitaki nibaki hata na shilingi.
Tuma zote.
Hata na shilingi sitaki.
Umebakisha ngapi?
Zote zote.
250.
Si 250. Tunasema pesa yote yenye kwa banki yote, kila kitu.
Niseme ndio iko kwa M-Pesa.
Kwa simu ni 200.
Ni sawa.
Akaunti yako.
Mpaka pesa Tunaangalia sisi wote.
Transfer. Kuna hapa kesi hiyo umesema tu kwa bankani?
Equity.
Equity.
Tuma zote.
Tuma zote.
Tuma zote.
Sawa.
Hata ulibe hizi nguo na pesa ya Fidel.
Kila kitu yake
Tutatoa.
Mimi naona yeye yote yote hesabu.
Utatoa mpaka hiyo umevaa umwachie Fidel.
Leo nenda
Unisamehe tu hata.
Jamaa amesema
Tutatoa.
Sasa nitatembea uchi.
Mama Fidel unamsamea na amekula pesa.
Mama, nguo mniache tu tafadhali.
Wewe, hebu tuma pesa.
Sasa,
Tuma pesa kwanza.
Bado
Tuma pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Wewe umenunua nini na kitu ya Fidel pia utoe?
Ni biashara tu.
Utabaki na ngoda.
Hiyo biashara nilisema Mama Fidel.
Nenda huko itishe huko. Transfer.
Biashara Mama Fidel anachukua.
Nasikianga inatumikanga sijui star 9 what something hapo. Natuma na hizo transfer.
Zote. Kijana wangu arudishie vitu zote.
Sawa. Si ulisema ujui?
Daktari, kazi ya daktari. Kazi ya daktari.
Na ulisema ujui hizo vitu zote.
Zimeingia?
Kidogo kidogo amalize. Process.
Mweke namba. Mpe namba.
Sawa. 6
Iko sawa.
Hii namba yake. Akaunti yake. Sawa.
Harakisha.
Kijana yangu mali yote imerudi sasa.
Nimerudi. Nakwambia.
Ikifika utuambie.
Ikifika utuambie.
Daktari, nini unaona amechukua na kitu ya Fidel atutoleange atuachiange hapa?
Vitu ya Fidel yote leo.
Najua juu unatuma pesa inatekingi process. Hata kama itachukua process ifanye nini? Umekubali?
Nimekubali.
Ndio hiyo.
Zimefika.
Imefika.
Iko tayari.
Basi.
Baba Fidel.
Pesa yako iko tayari.
Ndio hiyo.
Angalia pesa kijana yangu.
Nini ingine umechukua na kitu ya Fidel? Nini?
Ingine tena.
Nini ingine uko na nini ya Fidel? Hata hizo meza bado.
Hizo zote nimesema.
Haya, tunauliza kupitia manguo, Fidel ndo atatuambia. Daktari.
Na nini na viatu ya
Hii manguo na hii.
Fidel nini yako?
Kila kitu kwa
Na shati nauliza hizi shati, hiyo shati ni pesa nani?
Hii ni ya
Toa.
Tuma kutoka ng'ambo.
Toa.
Ndio hizo
Hii si pesa yake.
Tuma kutoka
Hii pesa ya Fidel, toa yote.
Toa. Toa.
Utaenda uchi.
Yaani vitu unavaa.
Leo unaenda uchi.
Vest ni ya Fidel.
Na hii-
Ah. Hiyo ndio mwachia yeye.
Wacha yeye, hiyo mwachia yeye.
Basi.
Haya, unafeel hata unafeel uongee na Fidel umwombe msamaha hapa.
Hiyo hata
Eh.
Tutachoma huko nyumbani.
Hiyo hata tutachoma.
Tutachoma huko nyumbani.
Tutachoma huko.
Fidel.
Ah.
Ilikuwa ni ujinga wangu.
Wewe songa hapa.
Karibia mwenzako.
Karibia.
Nakuomba msamaha kama mwanaume mwenzako. Ilikuwa ni tamaa.
Fidel, simu ulipasua juu ya hasira.
Ulafi.
Eh?
Ndio ilinifanya nikuwe hapa. Nifanye haya mambo yote.
Mnafanya mwingine hadi simu yake anapasua. Ile wakati ulituambia kuna depression ni
Sio kupenda kwangu.
Alipasua mpaka simu.
Wa?
Nakuomba msamaha ndugu yangu. Sio kupenda kwangu, ni ulafi, ujinga, ubinafsi ndio ilifanya nifanye haya maneno yote. Na mama pia nakuomba msamaha yako. Na baba msamaha. Daktari, tafadhali. Nakuomba tu vile ulinisamea na ukaniponya pia upone Natasha.
Na mama yangu.
Nakuomba tafadhali. Makosa imefanyika na nishakubali makosa yangu. Mimi ninawarudishia kila kitu, nataka tu nitoke hapa niende, hata kama nitaanza chini kabisa, wacha niende. Sitaki kuwa na damu
Nyinyi mnafaa muokoke.
Naenda kwa kanisa.
Ukitoka hapa inafaa muokoke.
Naenda kwa kanisa. Naenda kwa kanisa.
Kama mwezi kuokoka,
Utaona.
Mimi nitaweka kitu ingine ile ikiwa mko kwa barabara gari itapiga nyinyi na mtakufa.
Hapana, hapana daktari.
Muokoke.
Naenda kwa kanisa. Naomba tu msamaha yenu. Fidel, mama na baba.
Unajua mimi hata ukiniambia nikusamehe. Mimi hata nikusamehe itasaidia. Mtu anafaa kusamehe zaidi ni Fidel, ni mwenye pesa kutuma.
Fidel.
Na mwenye kila kitu. Kama mama ni uongo.
Ni ukweli sababu
Si ni wazazi wa Fidel, Fidel alikuwa anatoa mali yake na kila kitu.
Si ndio, mimi na Natasha ndio tulifanya kuwe vile huko.
Tena hakuzaliwa vile.
Na kuzaliwa hivyo.
Si kumzaa hivi huyu kijana wangu. Nilimzaa akiwa na miguu ngapi? Mbili akitembea.
Msamehe tu makosa. Samehe.
Wacha Fidel afikirie.
Lakini nikuulize, chenye kilifanya mkaenda kunifanya hivi, mbona mlifanya hivyo?
Kukosa kujua tu. Kosa kujua.
Ndio mi sina ubaya na nyinyi. Nyinyi bora nimepata nyumba yangu.
Mali yako ndio hii. Sitaki hata kutoka hata na ndururu, sitaki.
Hata kama umerudishia kijana yangu mali, hautamrudishia miguu. Hautarudishia kijana yangu miguu. Kumbuka sababu ya tamaa yako.
Tamaa.
Tamaa yenu pamoja na familia yenu.
Angalia tamaa.
Kuna vile kijana wangu
Imefanya miguu yote ya Fidel imeenda.
Wewe unaomba msamaha.
Kila alizaliwa vizuri tu.
Ona kijana yangu saa hizi.
Najua siwezi kurudisha vile ilikuwa, siwezi. Hata nifanye nini siwezi. Lakini
Nyinyi mnataka msamehewe. Na nitawakubali aje mimi kijana yangu akiwa hivi?
Ndugu yangu umemharibia maisha. Hadi akirudi akikaa nyumba kama hii, hatarudi kwenye miguu yake.
Vile tu nimesema awali hapo, ni ujinga tu na binafsi, ulafi, tamaa, tamaa tu.
Sasa tamaa inaenda kukuaibisha saa hii.
Hebu angalia sasa.
Bro, umewasamehe kweli?
Naomba tu msamaha Fidel, tafadhali, tafadhali, nakuomba msamaha.
Hujajua kama tamaa iliua fisi.
Sasa unajua huyu anaomba msamaha.
Tamaa
Huyu naye amenyamaza.
Amenyamaza tu anaangalia.
Sasa Fidel asalimie mmoja, asalimie mmoja na mwingine achiliwe.
Na wewe unanyamaza.
Tusamehewe si wote. Na angalau sisako pia.
Ama mko pamoja?
Mko pamoja.
Au na bado mnyenyekea,
Naona huyu ananyamaza tu.
Naomba tu daktari urudishe mama yangu.
mnyenyekea juu.
Kuwe tu sawa.
Si ungesema.
Na sisako sasa.
Ndio huyu. Anza na Fidel, mwongeleshe.
Unamwambia tu ndio unasema.
Fidel ndio huyo ako hapa.
Ndio huyu mwongeleshe.
Daktari ametoka kwa nani? Kwa Fidel.
Fidel, unisamehe, nitakurudisha mtoto wako. Niongelee tu kwa daktari aweze kurudisha mama yangu akuwe sawa.
Mama Fidel ndio muombe. Waombe wote msamaha wenye unajua ulikosea.
Hata mama Fidel, naomba tu msamaha baba Fidel na bro, mama Fidel, nisamehe tu.
Sasa unajua mimi hata nikusamea.
Yetu hatuna.
Mimi yako hata naweza nikwambia nikusamea zamani. Lakini Fidel ndio nini? Ndio kila kitu.
Fidel naye.
Naomba tu
Sisi ni wazazi wa Fidel. Sisi hatuna maneno. Bora tumepata vitu za Fidel. Za Fidel.
Mtoto nitampea mtoto wake na biashara nitapea mama Fidel.
Mama Fidel si.
Si mtoto wangu ako safe?
Yako safe. Kwa sawa.
Mimi chenye mimi nimewaambia.
Daktari, mtoto ako sawa?
Mimi hata kama
Eh?
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa.
Naona iko sawa.
Chenye mimi nimewaambia.
Sawa.
Mimi hata kama mlinifanya hivi nishajikubali. Ha? Na nimefurahia kupata nyumba yangu. Acha nimebaki ni mtoto wangu. Mimi nitakuwa nimemalizana na nyinyi, sina shida ya nyinyi.
Mtoto nitakuletea.
Sasa umetusamea.
Hamwezi mforce.
Sasa wewe.
Unamlazimisha.
Wewe ni kama una force.
Huyu.
Una force Fidel.
Ni wewe tu niambie ile siku nataka mtoto wako. Ile siku utamleta.
Hata saa hii.
Sio siku.
Sio siku leo.
Mtoto ni wangu, si wako.
Na ni leo.
Mlete tu sahihi, mlete tu sahihi kama inawezekana.
Sawa. Nitaonyesha mahali mtoto wako.
Utatuletea mtoto ama utatuonyesha? Mama Fidel.
Leta mtoto sikuonyesha.
Mama Fidel ulisema utachukua mtoto, si ndio?
Si utatuonyesha mahali mtoto yuko.
Amesema mtoto na amesema kazi.
Kazi na mtoto.
Kazi yenyewe iko wapi?
Nitakupeleka mahali.
Iko wapi? Umeulizwa iko wapi?
Kazi yenyewe iko upande gani?
Iko Ngong ama wapi?
Si mbali na mahali tunaishi hapa.
Iko wapi?
Iko tu around.
Around ndio kusema nini?
Si uongee vizuri.
Round.
Nitawaonyesha mahali iko, nitawapeleka mpaka mahali iko.
Na watu bado naona nimekuwa.
Utatuambia mama iko wapi?
Mimi hata nashinda Fidel. Wanataka namna gani?
Iko town.
Wanataka wasamee bado wanatuzungusha.
Iko town ama iko wapi? Tuambie kweli hiyo kazi.
Wote wanaenda hivi.
Jibu swali nimeulizwa.
Sawa, kazi iko town.
Town gani?
Nairobi.
Sasa ndio unasema ni hapa karibu penye mko. Ama ni karibu na town hapa? So kitu kingine nilikuwa nauliza. Mambo na kazi. Hiyo kazi ni kazi gani mlikuwa mmefungua?
Ya beauty shop.
Basi, nikuulize. Kuna kazi nikumefungulia bibi yangu. Before kwa bibi yako, sijui kama mshaoana kitambo. Hiyo kazi bado iko?
Hiyo kazi aliuza.
Kudili na mikora.
Si mkora daktari, hiyo kazi aliuza.
So hiyo kazi hata kama aliuza kitu iko Fidel already ashapata pesa yake.
Ndio.
Na hata kama amepata pesa yake, sidhani Fidel anakuacha ile nyumba, hata kama sijui hatutaambia watu ama nini, ile nyumba zile vitu ziko pale. Zile vitu ziko pale.
Zinachukuliwa zote.
Zote Fidel, hata tunaweza na daktari tumaanishe gari ibebe. As long as tunajua kitu ni ya Fidel, inaletwa hapa kwa hii nyumba.
Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu.
Hakuna venye mwingine mtamtoa huko akuje anze tena kazi mpya kwanza kununua vitu. I make sense.
Kila kitu kila kitu atachukua.
Hapa ni kweli.
I mean, I make sense Mama Fidel. Hii pesa ametumiwa Feli kuitumia na Feli aisave, akae na afanye maendeleo.
Afanye mambo yake.
Si ndio?
Juu hiyo hizo vitu zenye ulitoa hii fridge yako hata kama ni yako hii sasa hii yako uendi nayo. So ulileta hapa.
Hakuna kitu anatoka nayo hapa.
Mimi hakuna kitu naenda tu hivi vile mnaniona.
Lakini unaenda kutupatia zile za Fidel ziko huko zote.
Zote zote nawapea kila kitu.
Lazima toe zote.
Kwani wewe anaenda bila nguo huyu?
Si ndio anaenda hivyo?
Hapana.
Utatembea hivi?
Angalia daktari,
Wacha watu waone ukweli.
Wewe unaenda hivyo.
tafadhali.
Hata mimi nimeonea wewe huruma uende na trouser bado bado.
Akakuacha na boxer.
Na mimi nikisema utoe hiyo uende na ngoza.
Nashukuru hiyo jambo.
Ala.
Hapana daktari. Wacha tu niende vile niko.
Tembea huko mtaani watu wakuone hivyo hivyo.
Yes. Eh.
Eh.
Ni venye wewe ni mwanamke pia wewe kama ungekuwa umevaa kitu ya Fidel ungeitoa leo utuachie hapa.
Eh.
Na daktari, nilikuwa na ombi moja.
Mhm.
Si Natasha.
Daktari atafanya hivyo akitaka.
Mrudishe.
Mimi ni kama nataka.
Kama akit
Na mama yangu na mama,
Kama sitaki hiyo kama nataka, kama sitaki swala wakati.
mm.
unaweza taka sahi?
Mhm.
Unauliza hii ni kama una force mimi.
Hawa. Fidel.
Huwezi kunilazimisha.
Bro, umeniambia una kazi, si ndio?
Sina job.
Hata mimi nilikuwa nafikiria nikupee job. Lakini nikaona
Imagine. Mm.
Mm.
nikimpea job inaweza kuwa bado ameniwekea grudge, anaweza
Ana, eh.
Eh,
nimaliza.
Eh, huyo
Sasa
kabisa.
anaweza.
Sina.
mi sikutoi karibu na wewe.
Hiyo ni ukweli.
Fidel hapana.
Ndio tunamaliza.
Fidel mtu kama huwezi mweka karibu na wewe.
Baadaye atakumaliza.
Mtu kama huyu unataka kuweka kae karibu na sasa
Imagine huyu mtu bado anataka kukuofa kazi.
Baadaye atakumaliza, usiweke karibu na eh.
atamaliza wewe kabisa.
Atakumaliza hata atakuua huyo.
Baadaye bana.
Ndio nimefikiria.
Eh.
I swear to God siwezi kufanya.
Hata sio to go.
Hakuna.
Huyu si mtu wa kuamini.
Siwezi amini kama ulinifanyia hivi, mbona
Ni hivyo.
Hii familia hapana.
niamini saa hii?
Mama Fidel, mnaweza ongea na daktari sasa mshapata vitu, mnaweza ongea naye ndio huyo hapo.
Hii familia.
Baba Fidel, Fidel nyinyi wote mnaweza ongea naye.
Mimi cheza bedha daktari na kushukuru sana. Kwa sio wewe singepata hii nyumba ama ni aje?
Kabisa.
Haungeona na macho.
You know, singepata.
Na ungejua mambo mingi hata.
Mm.
Singejua. Hata singejua mbona ilifanyikiwa hivi.
Mm.
Mm.
Wewe ndio ulinifungua macho. Na nakushukuru.
Mm. Mm.
Asante.
Sina mengi.
Mm.
Asante.
Sina mambo ya kusamea, sijui kubadilisha mama huyu, mimi hapo sijui. Sasa hapo ni wewe na wao. Jua walikuwa washanitenda, walikuwa washanimaliza.
Italingana na roho yangu na mafikiri yangu.
Mm.
Hapo ni wewe na wao.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Daktari, mimi nashukuru kuja kwako.
Mm.
Nataka tumetembea, tumechoka, lakini mambo imeonekana daktari. Mimi nashukuru tena zaidi zaidi nikisema tafuta siku moja kikao tukae chini kama wazee tuongee na hapo mambo mengine tutafanya
Ndio.
Nisema asante.
Daktari, hata mimi nakushukuru sana pamoja na huyu mume wangu tunapiga magoti tukikushukuru, sababu kama si wewe hii mali yetu yote hatungepata, mali ya kijana yetu.
Mm. Mm.
Wewe ndio umefanya tumepata hii mali yote.
Mm.
Kabisa.
Daktari, tunakushukuru sana na uendelee kusaidia wengi sana
Kabisa.
Bado nitasaidia.
wenye wanakula vitu za watu za haramu kule nje
Daktari.
Mm.
na warudishi. Daktari, tuseme nini? Tunasema asante kabisa, sababu umetusaidia kabisa, tumepata mali ya kijana yetu Fidel, na
Mm. Mm.
Nirudi.
uendelee kubarikiwa.
Asante.
Mm.
Tumeshukuru sana daktari, kama familia
Mm.
Ndio.
Mm.
kuona ndugu yangu mali vitu yake imerudia na ukweli umejulikana.
Mm. Mm. Mm.
Tumeshukuru na tena tumeshukuru kabisa daktari.
Mm.
Eh.
So ninyi wote tumeweza kushukuru. So tutaandamana na nyinyi bado hizo vitu zingine. Uzuri Fidel ashapata vitu zake. Hizo vitu zimebaki ni zenye wewe uliiba. Wewe ni kama mwizi.
Yeah.
Hizo
Siwezi kulia pale.
Ni mwizi kama mwizi, ni mwizi.
Si ni kama
Ni mwizi.
Siwezi kulia hapo chini hata vitu za bedi.
mhalifu.
Eh, hawezi kula pale chini, hawezi kaa chini ya kule.
Kila kitu inarudi.
Kila kitu atapewa.
Eh, ama atembee uchi.
Hapana, hapana. Msifanye.
Eh, kabisa.
Yeah, so guys, we thank daktari so much ameweza kusaidia Fidel, vitu zake zimeweza kupatikana. Yeah.
Yes.